Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kaka wa Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jons Romeo kaweza kukifanya bwana leo, siku hii pendwa kabisa, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Alizaliwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989 na leo anakamilisha miaka 31. Lakini vile vile hayuko peke yake, yuko na mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior, mtoto ambaye alimpata tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 na leo hii anakamilisha mwaka mmoja, ambaye si mwingine bali ni Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz.
Mtoto alimsubiri babake.
Mtoto alimsubiria babake, akasema baba, mimi lazima tule lazima tusherehekee.
Akakaa tumboni. Alimwambia baba, mimi ni wewe. Akasema wewe ni mimi kiaje? Mimi nitakuwa kama wewe. Kiaje? Akasema tulia.
Unaweza kukuta akatoto kaja kuwa kabonge kasanii kakubwa duniani.
Maana yake alikuwa anatakiwa mtoto azaliwe mwezi wa 7. Alikuwa anatakiwa azaliwe mwezi wa 7. Mwezi wa 7 mtoto akazinda mpaka msubiri babake. Yaani akatulia tumboni mle, akasema wa 9, wa 10 Akazaliwa.
Wa 8, wa 9, wa 10 ndo akazaliwa.
Miezi 11 mtoto yuko tumboni.
Maana yake miezi mitatu zote alisubiria.
Yuko anamsubiri babake.
Kwamba baba, mimi pasipo yani mimi ni wewe.
Mimi ni wewe. Yaani mimi ni wewe, mimi ndo Tom kaka, mimi ndo kaka Tom. Kwa kama unabishi, subiri nikuonyeshe. Akazinda. Tulia, mwezi Tanasha paka anaanza kupata mawazo, mtoto wa watu.
Mtoto anahangaika, tumbo lina
Mtoto huyu anasema, yaani, mbona nimekuwa hivi? Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa 8, wa 9, wa 10.
Anaenda kwenye vipimo, anaambiwa, mtoto yuko salama.
Ile tarehe 2 tu ambayo siku ya kuzaliwa babake. Si nikwambia baba mimi ni wewe, akazaliwa na yeye. Sema, yuko nasubiri nini siku zote hizo mwanangu? Mimi ni wewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaamini Nasibu atakuja kwa mtu mkubwa sana.
Sasa hapa naona Romy Jons bwana ambaye ni kaka wa Diamond kaweza kuposti hapa picha ya Nasibu pamoja na picha huku chini picha ya mama Diamond pamoja na Diamond pamoja na Romy Jons mwenyewe.
Yaani hapo akiwa bado akiwa anaitwa Nasibu. Afu huyu hapa akiwa anaitwa Romeo. Afu huyu hapo juu Nasibu mdogo.
Nasibu mdogo.
Hapo kabla hajaitwa Diamond.
Kumbe Diamond alikuwa na kichwa kikubwa bwana.
Ndio maana nataka tu mkaka bana kichwa kikubwa. Kumbe kwa anakuwa na kichwa kile kikubwa.
Kichwa kikubwa kabisa ise.
Wanafanana.
Mbona sasa hivi sasa kimeshajibalance au amefanywa
Mwili. Kafanya nini?
Surgery.
Hapana bana. Mwili unajua ukikua mwili wako unajibalance na kichwa. Kuna mshikaji mmoja ambaye tulikuwa tumesoma naye alikuwa na kichwa kikubwa sana. Lakini baadaye kadri alivyokuwa anazidi kukua kichwa kile kina balance kinaendana na mwili. Kama angekuwa amebaki mwembamba akakonda, kichwa kikabaki tena akitokea Huwa kikondi kinabaki vile vile, ila mwili ndio unajitahidi kubalance uendane na kichwa chako.
Alafu unajua kichwa aga kikondi.
Kwa hiyo kikonda ndio maana yani unasikia kama mtu akikonda sasa inabaki kichwa tu. Kichwa kikonde, yani fuvu linabaki vile kwa sababu ni msumari, yani kichwa aga ni mawe tu manini. Yani ukifika ukimwangalia kakonda kaisha kabaki kichwa tu. Macho ataingia ndani, kichwa ina, yani ngome inatoka hivi, yani una pua
Yaani kichwa chake kijibalance, kiko pale pale.
yani Na pua haijawahi kukonda, pua aga ikondi, yani pua iko hivi, yani imejaa kama nini, kama tenki. Pua na yenyewe waga si ni ngumu ngumu, si nini. Nyama za pua hazikondi, ni kama vile ndala ndala hivi, yani imejigumu. Ni hatari sana of course.
Sasa
Romeo.
Huyu Nasibu. Nasibu Junior.
Yeah.
Kumbe naye angekuwa na maisha magumu kama hayo ya Diamond angefanana copyright.
Wanafanana sana ila kwa sababu hapa ameishi maisha ya kishua. Asibu unacheki hapo yuko swimming.
Romy Jons.
Huyo LJ.
Nani, nani?
Nasibu mdogo.
Nasibu mdogo.
Unaona hapo yuko swimming. Wewe mchize mtoto mdogo, wewe ushawahi kuogelea kama ukiwa mdogo?
Hamna hata sasa hivi bado.
Unaona sasa maisha ya kitajiri. Mtoto amekulia maisha ya burudani.
Ila mimi niko busy kutoa content ndio maana hata sipati muda wa kwenda swimming pool.
Utotoni sasa yani kabla hujaanza kuwapa taarifa wanatugeza. Ushawahi kupelekwa hata kuogelea au unapelekwa ziwani Kwenye masima yale madimu ya mbu.
Lamboni. Lamboni.
Yaani utakao kunywa maji unakufa unahala wiki nzima. Lakini hao usicheki hapo mtoto anaishi maisha ya kitajiri. Babake ana pesa, mamake ana pesa, anamjali, anaoga maji ya Dasani, akitaka anaoga maji ya Kilimanjaro mtoto. Yaani mtoto anamjali. Lakini sisi ndio hivyo, unaenda kuogelea maji ukitoka umepauka. Yaani macho yamekuwa mekundu alafu umepauka hatari, unafika unapigwa na viboko, ulikuwa wapi? Ndio hivyo maisha ambayo tumeishi sisi, lakini unaona Diamond alivyo, ndio maisha sasa tumeishi sisi na Diamond yani. Unaona Diamond alivyo hapo hivi na Romy Jons. Ndio hayo maisha ambayo tumeishi wengi sasa.
Kwa hiyo jamani, ni modo wetu.
Yani huyo, yani mle mle, yani kapita mle mle, lakini watoto wake kidogo ndo hakutaka, alipambana akasema wanangu sitaki waje waishi maisha kama nilivyoishi mimi.
Kwamba hakutaka kulaumu wazazi wake kwamba wazazi wangu bwana walikuwa ni maskini.
Kuzaliwa maskini sio kosa, ila kosa ni kufa maskini.
Wewe.
Wewe.
Yaani wewe umekuzaliwa kwenye familia ya maskini sio kosa, kwa sababu huenda wazazi kuna changamoto ambazo walipitia, labda kipindi mvua ya hela inanyesha, wao hawakutoka nje kwenda kuokota zile pesa. Kwa hiyo umezaliwa kwenye maisha kabaki vile vile. Kwa hiyo ila sasa ni wewe, je, mimi nitakubali kufa bila kuwa na pesa? Ndio maana Diamond aliweza akasema mimi nitapambana watoto wangu, shida nilizopitia utotoni daima nisizikumbuke tena, wanangu waishi kwa burudani.
Okay. Sasa hapa Romy Jons akaja akasema kwamba nisaidie kumuishi mtoto wangu na my brother and my every brother, more life more success my brother. Let's keep on winning.
Wamsaidie kumuishi mtoto wake ambao ni NJ na ndugu yake Diamond Platnumz, wakiwa wamebeba wote na mama wao, kwa sababu wote wameshare ziwa moja, wametiti moja la Mama Dangote, wote wamenyonyeshwa na Mama Dangote. Maisha fulani ambao wana historia yao kabisa hao, yani sio wa kuachana hawa. Na ndio maana wanasemaga ni mapacha. Kweli
Ya. Unaona kabisa hata Diamond si alisomea jina la nini?
La mshikaji.
La mshikaji.
Si Romy George na Romy Paul. Romeo Paul na Romeo George. Ndio hivyo bana, maisha yanaendelea hivyo. Sio watoto wa mama moja.
Diamond hapa kaja akasema kwamba awote wewe. Hapa akaweka boom na moto. Yaani leo ndio hivi tu ndio comment zake hizi.
Yaani alikuwa tu ni kulipua mabomu. Labda kidogo kwa Romy Jons ndio kwa nani? Kwa Lil Ommy ndio kaandika kidogo, kaandika maelezo mengi mengi. Lakini sehemu nyingine hajaandika vitu vingi zaidi ya kuweka kabomu.
Huyu hapa anasema kwamba happy birthday brother Simba. Hadi sasa bado sijampata mwanaume wa kumkabidhi moyo wangu jamani. Huyu watu wanataka
Watu wanatangaza mle mle tu biashara, yani mle mle, yani mle mle anatafuta mtu mwingine. Sisi tuna shughuli nyingine dada yangu jamani, tupumzishe. Utakuja kesho kwenye masuala yako.
Tuko busy kuwakilisha, kuwapelekea watu
Wanatugeza taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea mtandaoni.
Watu wanakuja na sema, hadi sasa sijapata mtu wa kumkabidhi moyo wangu.
mwanaume Alafu unabaki na nini ukishamkabidhi moyo? Ufe sasa maana yake au?
Kunaweza kwamba happy birthday nembo yangu ya taifa. Mungu akujalie umri mrefu na afya bora. Kuna sasa kwamba more life brother. Kuna sasa kwamba Wakenya tunakungojea Jomo Kenyatta Airport. Kuna sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema Tanasha is a photocopy machine. Ametoa copy kabisa Diamond the photo tell.
Da, kweli.
Kweli eh? Kwamba Tanasha amesimama kama photocopy machine.
Amezaa katoto ambako kanafanana na baba yake. Sifa kweli hiyo. Yaani kwanza ni haina gataji. Kafanana Kafanana kabisa, cheki miguu, cheki ni kama Diamond kabisa.
DNA.
Tanasha anajua kutukomesha. Lakini angekuwa hapo, umemuona yule mtoto? Unajua miguu kama ya Jackie Chan. Umemuona? Umeshamuona bega sasa mituni kabisa bega. Kwa hiyo maana yake Yani bega yani ukimuona hivi yule mtoto yani yule si wako kabisa.
Mituni Chakraborty.
Yule nimeona kama vile Sammo. Ni yeye kabisa. Kwa hiyo maana yake, lakini hapo walipomwona tu mtoto akasema wa kwetu, wote huyu ni wa kwetu kabisa. Kucheki mtoto anafanana nini, midomo nini, kila kitu. Lazima ikawa burudani kwa Diamond Platnumz na anaendelea kufurahia watoto wake wanne.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba happy birthday Simba. Kuna sasa kwamba anasemaje, happy birthday brother, mpambanaji mmoja hivi. Anasema kwamba mbona hujamposti, umeshindwa na mjomba ise. Kwamba Diamond mbona hujamposti, umeshindwa na mjomba. Maana yake nini?
Ameshindwa na uncle, unajua yeye kashindwa na Uncle Shamte.
Kwamba Ameshindwa na mjomba huyu baba mdogo yani.
Okay.
Au sio?
Yeah, nimemuelewa.
Kwamba Diamond mbona hajaposti hadi Kweli.
mbona yeye hajaposti? Atakuwa yuko busy. Atakuwa yuko busy.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.